Serikali imesema itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kuwasaidia wahanga wa ukatili wa kijinsia hapa nchini, hususan wanawake na watoto, kwani ni kundi linalotajwa kukumbwa na ukatili. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis alipotembelea ushirika wa ATFGM Masanga wilayani Tarime, wanaojihusisha kutoa elimu ya kupinga ukatili pamoja na nyumba salama kwa mabinti wanaokimbia ukeketaji pamoja na ukatili wa aina zote.
2017 hadi 18 na hadi Februari 2022, mafanikio yaliyopatikana kama ifuatavyo: Kuanzishwa kwa kamati za ulinzi na wa wanawake na watoto 18,186 tangu ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri, kata, kijiji hadi mtaa. Niwaambie tu kamati hizi zinatakiwa zifanye kazi ili kuhakikisha ulinzi na usalama kwa watoto basi unaendelea vizuri, na hii ndio itasababisha kuepukana na vitendo vingi vya ukatili na kutoa taarifa mbalimbali kuhakikisha watoto wote na wanawake wako salama. Kuanzishwa kwa madawati 421 ya jinsia na watoto walioanzishwa katika vyuo na polisi vya polisi hapa nchini hadi Disemba kufikia 2021. Kuanzishwa kwa vituo vya mkono kwa mkono 24 katika hospitali zetu za serikali na binafsi. Kuanzishwa kwa nyumba salama 12 nchi nzima. Kuundwa kwa madawati 1676 ya ulinzi na usalama katika shule za msingi na sekondari. Kuanzishwa kwa mahakama za watoto 133. Kuanzishwa kwa mfuko wa jumuishi wa kitaifa na kushughulikia mashauri ya watoto. Kuanzishwa mahabusu 5 za watoto na shule za maadilisho. Hizi zote ni juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutokomeza ukatili katika nchi yetu. Tunamsikia Mheshimiwa Rais kila anapopanda kwenye majukwaa basi analisema sana kuhusu huu ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake kwa jumla. Kwa hivyo hizi hatua ambazo tumezichukua basi tuziendeleze kuhakikisha ukatili unakwisha kabisa.
Naibu Waziri anatumia fursa hiyo kupongeza watoto ambao wanakimbia ukatili, ambapo anasisitiza waandishi wa habari kuendelea kuibua habari zinazohusu ukatili ili kuisaidia jamii.
Na nimepata taarifa kwamba kuna baadhi ya watoto hukimbia jamii zao wakaja hapa kwenye kituo hiki kwa ajili ya usalama wao. Niwapongeze kwanza watoto wote ambao waliojiamini na kujitambua wakaamua hili jambo ambalo tunataka kufanyiwa lina madhara. Niwapongezeni sana. Niwaombe wanahabari kuendelea kuibua vitendo vya ukatili vinavyofanywa na baadhi ya watu katika jamii ili hatua stahiki ziendelee kuchukuliwa, hatimaye kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Jamii pia inasisitizwa kutenga muda wa kuongea na watoto.
Ukatili kwa watoto basi katika nchi hii umezidi mno. Kwa hivyo niwaombe walezi wa hapa kuwa na muda na watoto hawa, kuwafundisha mila na desturi za watoto wetu, lakini pia maafisa wetu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii kupita mara kwa mara katika vituo hivi ili kukagua na kuentizama hali za watoto wetu na kuwaelimisha mazingira ambayo yaliyopo hivi sasa.
Mheshimiwa Mwanaidi anasisitiza viongozi wa mkoa, wilaya kuzingatia kauli ya waziri kuhusu watoto kutumiwa kwenye maonyesho katika kumbi za starehe.
Hivi karibuni kulitoka video ambayo inaonyesha watoto wanacheza na ile ngoma ambayo wanaicheza basi ilikuwa haina maadili mazuri, na watoto wao walikuwa wanasherehesha harusi. Jana Mheshimiwa Waziri wa Dr. Dorothy Gwajima Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum alitoa tamko maalum kwa ajili ya watoto kutocheza au kushahijisha majukwaa kwa nyimbo ambazo hazina maadili. Na niwaagize tu viongozi wa mkoa, halmashauri kuhakikisha tangazo lile alilolitoa Mheshimiwa Waziri basi linafanywa kazi kila mkoa, waona kwamba watoto wetu wa sasa wanakwenda na maadili. Mmong'onyoko wa maadili unaanzia nyumbani. Mtoto malezi na makuzi yanaanzia nyumbani. Mtoto usipomlea vizuri katika nyumba yako, basi atakulia hivyo hivyo. Kwa hivyo tunapiga marufuku watoto kuanzia miaka 5 au toka anazaliwa hadi chini ya miaka 18. Hatutawaruhusu kuonyesha maonyesho yoyote ambayo hayana maadili katika nchi yetu.
Valerian Mgani ni meneja miradi kutoka asasi ya ATFGM Masanga, anaeleza mafanikio yao mpaka sasa.
Idadi ya watoto waliopo katika makao kwa watoto kwa sasa. Watoto waliopo katika makao ya watoto ATFGM Masanga kwa sasa ni mabinti 38 na watoto 61 tumewapeleka shule mbalimbali, yaani shule ya msingi, sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Mafanikio. Moja, kama makao salama ya watoto wahanga wa ukatili wa kijinsia kimekuwa na watoto kwa idadi ifuatayo kwa kila mwaka toka mwaka 2008 hadi mwaka 2022. Jumla ya watoto 4614 wamepita na kupata huduma katika makao salama ya watoto ya ATFGM Masanga. Yaani mwaka 2008 watoto 53, 2009 126, 2010 180, 2011 208, 2012 250, 2013 450, 2014 636, 2015 163, 2016 watoto 300, 2017 watoto 103, 2018 watoto 486, 2019 watoto 557, 2020 watoto 487, 2021 watoto 309 na 2022 watoto 486. Jumla yao ni watoto 4614 ambao wamepita hapa kituoni na kuweza kupata mafunzo na kuokolewa kwenye janga la ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni.
Mgani anaongeza kuwa
Kwa ufadhili wa wahisani mbalimbali, ATFGM imefanikiwa kuwasaidia watoto 546 kupata elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Kwa mwaka 2022 watoto 7 wamehitimu kidato cha 6 na wote wamekuwa na ufaulu mzuri wa kuendelea na masomo katika elimu ya juu. Tunazidi kuomba serikali iwasaidie watoto hao wote kupata mkopo ili waweze kutimiza ndoto zao. Na kidato cha 4 kwa mwaka 2022 ni watoto 6 na wote wamepata nafasi ya kuendelea na kidato cha 5 na wengine vyuo vikuu.
aidha, Valerian anaeleza changamoto zinazowakabili kwa sasa.
Tunayo changamoto kubwa sana ya ukosefu wa bweni kwa ajili ya mabinti wanaokimbia changamoto ya ukatili wa kijinsia, hasa ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni. Mnamo mwezi wa 8 mwaka 2021, Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima alifika hapa kituoni kwetu na kuahidi kuwa tutapata bweni la watoto. Tunatambua kuwa majukumu ni mengi na vipaumbele ni vingi. Tunaomba pia changamoto ya bweni iwekwe kati ya vipaumbele vyako.
Margaret Daniel, Cleo24 TV.